Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kupata fursa, nami niungane na waheshimiwa wabunge kuendelea kuipongeza serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa bajeti yake hii ya kwanza nzuri kabisa ambayo imepokelewa kwa bashasha kubwa huko mtaani. Lakini pia nishukuru, naendelee kupongeza Wizara ya Fedha kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kutuletea bajeti ambayo inakuwa ni chachu ya maendeleo kwa taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, niipongeze serikali kwa kuongeza vyanzo vya mapato ya ndani. Tunaona bajeti hii inayokwenda kuisha tarehe 30 Juni tulikuwa na vyanzo vya mapato vya ndani kwa asilimia 69. Sasa kwenye bajeti hii tunatarajia kuwa na vyanzo vya mapato asilimia 72. Kwa hiyo ina maana tunakwenda kupunguza utegemezi wa bajeti na mikopo ya nje na wahisani kwa asilimia 3. Si kazi ndogo, niwapongeze sana kwa ubunifu wa kuibua vyanzo vipya vya mapato. Mheshimiwa Naibu Spika, mtakubaliana na mimi na waheshimiwa wabunge kwamba kwa takriban miaka 5 iliyopita kuanzia 2014 mpaka 19 halmashauri zetu bado zimekuwa na changamoto ya kuweza kupata mapato ya kutosha. Kwa hiyo tumekuwa tukiipa serikali kuu mzigo mkubwa kwenye halmashauri zetu. Tumeona kwamba kwa takriban kuanzia mwaka 2014 mpaka 19 zaidi ya asilimia 85 ya halmashauri zilishindwa kujigharamia matumizi yake ya kawaida. Hivyo zilipelekea kwamba serikali kuu iendelee kuwasaidia hizi halmashauri. Kwa hiyo utaona kwamba bado serikali kuu ina mzigo mkubwa ambao ni lazima kama taifa tuje na mbinu mbadala za kuendelea kutafuta vyanzo vya mapato. Mheshimiwa Naibu Spika, niombe kuishauri serikali. Niliona katika mpango wa pili wa serikali mliongelea hati fungani, municipal bonds. Lakini pia niliona katika budget ya mwaka 2018-19 Mheshimiwa Waziri wa Fedha kipindi hicho ambaye ni makamu wa rais sasa alisisitiza kuendeleza mpango ule wa kuanzishwa kwa hati fungani za manispaa. Na lilielezwa bunge lako tukufu kwamba mmeenda kufanyia training karibia manispaa ya Mwanza, Arusha na nyinginezo na Tanga. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, naona hili jambo pia limekuwa kama linasinzia. Hii nchi ni kubwa, lazima tubuni na halmashauri hizi zijiendeshe kibiashara. Tukisema halmashauri zote nchini ziweze kujiendesha kwa kutegemea serikali kuu, tutakuwa tunajidanganya Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa hiyo niombe sana serikali iweke mkazo kwenye kuhakikisha wanamalizia uanzishwaji wa hizi hati fungani au municipal bonds. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, niombe sana twende kwenye bajeti hii tukatoe kipaumbele kwenye miradi ambayo itaenda kuchochea uchumi kwa haraka. Leo hii tuna mradi mkubwa unaenda kuanza wa Liganga na Mchuchuma, lakini kama serikali imeandaa mazingira ambayo yatakuwa wezeshi kwa mradi huu kutopatikana kwa vikwazo. Barabara zipo, miundombinu rafiki kwa ajili ya mradi huu upo. Ni vitu ambavyo Mheshimiwa Naibu Spika, kama serikali ni lazima twende tuhakikishe tunatoa vipaumbele kwenda kutekeleza bajeti yetu kwenye vyanzo ambavyo vitakwenda kuchochea uchumi wa taifa hili. Mheshimiwa Naibu Spika, leo hii ukienda kule kwenye barabara za huko vijijini utaona jinsi kuna uwekezaji mkubwa. Kwa mfano, kuna uwekezaji mkubwa ulifanywa na serikali ya awamu ya tatu kule kwetu Madibira Mbarali, waliwekeza zaidi ya bilioni 28, lakini leo hii hata barabara ya kufika kwenye yale mashamba hakuna. Ni jinsi gani serikali inapoteza mapato kule kwa kukosekana tu kwa barabara. Ile barabara iko tangu serikali ya awamu ya tatu imeahidiwa kwa wananchi, kilomita 151 kutoka Lujewa Madibira mpaka Mafinga. Kule kuna wakulima wa mbao, kuna uwekezaji mkubwa, serikali imetengeneza schemes za umwagiliaji kubwa, lakini hakuna barabara Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa hiyo niombe sana serikali, leo hii lango kubwa la biashara kwenye nchi za South Africa huku, nini huko nchi za kusini mwa Afrika SADC, Leo hii lango kubwa la barabara la biashara ni kule. Barabara ile haifai. Kutoka pale Igawa mpaka Tunduma ni shida. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ni lazima kama serikali tutoe vipaumbele kwenye maeneo ambayo yataweza kuchochea uchumi wa taifa hili. Na nipongeze TAMISEMI kwa kuwashirikisha waheshimiwa wabunge katika miradi mbalimbali inayoendelea. Niombe sasa na wizara zingine zifanye hivyo, kama Wizara ya Ujenzi wakae na waheshimiwa wabunge. Wabunge hao wanajua barabara ambazo zitaenda kuchochea uchumi kwenye majimbo yao. Kwa hiyo niwaombe sana na wizara zingine muwape kipaumbele waheshimiwa wabunge wa majimbo yao ili waweze kujadiliana na nyinyi na kuwapa kipaumbele ambacho kitasaidia kujua ni nini kipaumbele cha vitu ambavyo vitachochea uchumi katika maeneo yao. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, ninashukuru kwa kupata fursa. Asanteni sana, naunga mkono hoja.
Asante sana.